E bwana, watu wanasema kwamba hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa. Huu ni moja kati ya msemo ambao mimi waga naupenda sana, kipindi ambapo naona kuna tukio ambalo lilikuwa halitarajiwi kwamba siku moja litakuja litokee, lakini kwa sasa hivi linaonekana kutokea. Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni ni issue nzima ambayo inahusu au inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Joseph Kusaga. Yaani hapa nakuwa naizungumzia WCB Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Kama ambavyo tunajua kwamba ni watu ambao wapo kwenye ugomvi wa muda mrefu sana, na ugomvi wao ulikuwa ni wa kibiashara. Nikisema hivyo nadhani nitakuwa nimeweka huu ugomvi katika sehemu ambayo ni sahihi kabisa, au sio? Ya, si ule ugomvi wa kukabana mashati, si ugomvi wa kutukanana, si ugomvi ule wa kihivyo, bali ni ugomvi wa kibiashara zaidi. Kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz anamiliki record label, lakini vile vile anamiliki media. So Clouds Media na yenyewe walikuwa ni kama vile watu ambao hawaelewani, au sio? Na Diamond tunajua kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho kilishawahi kumsupport katika maisha yake ni Clouds, au sio? Ya, kipindi kile bado hajatoka kimziki, alikuwa yuko pale Clouds na walikuwa pale kwa muda mrefu, walikuwa anaenda paka kwenye matamasha ya Tigo Fiesta na nini, lakini kwa baadaye walikuja wakakorofishana, kila mmoja akachukua 50 zake. Kwa hiyo Diamond ana mambo yake, Joseph Kusaga na Clouds yake wana mambo yao na wenyewe. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa hawatarajiwi kwamba one day watakuja wapatane tena, one day ugomvi wao utakuja uishe tena, lakini Waswahili wanasema bwana, chenye mwanzo waga hakikosi mwisho, chenye mwanzo waga hakikoswi mwisho. Na leo hii inavyoonekana ni kwamba Joseph Kusaga pamoja na Diamond huenda ugomvi wao ukawa umeisha kabisa. Iko hivi, Joseph Kusaga bwana, kulikuwa na kampeni pale Clouds Media ambayo ilikuwa inaendeshwa katika janga hili la corona, watu kuisaidia au kuipa kampani serikali, au sio? Ya, sasa Joseph Kusaga bwana akawa pale alafu akataka wapigie washikaji zake wa karibu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakasaidia kuipusha serikali kwenye hili janga la corona. Kama ambavyo tunajua kwamba Diamond pia ni miongoni mwa watu ambao walisaidia serikali kwa namna moja au nyingine kusapoti familia 500 kuzilipia kodi ya miezi mitatu mitatu. So Joseph Kusaga bwana, baada ya kuwa pale akaamua sasa kuwapigia washikaji wake wa karibu ili waongee na waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakaisaidia serikali katika janga hili la corona. Kuna kampeni ambayo inaitwa Bonge la Mpambanaji. Sasa katika Bonge la Mpambanaji, Joseph Kusaga anasema kwamba yeye mwenyewe pale alipo ni bonge la mpambanaji kwa sababu amepambana mpaka kuifikisha Clouds Media hapo ilipo. Lakini vile vile akasema kwamba katika janga hili la corona, kwake yeye bonge la mpambanaji ni wale madaktari, manesi, wauguzi ambao wanapambana kuhakikisha kwamba afya za watu ambao wanaumwa corona, kutoa elimu tofauti tofauti kwa watu ambao wanaumwa corona, jinsi gani ya kujikinga na corona. Kwake yeye hao ndo mabonge ya wapambanaji, hao ndo bonge la wapambanaji, au sio? Sasa baada ya kusema vile kwamba anataka pia kuwapigia marafiki zake wa karibu ili aangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia serikali, moja kati ya watu ambao wamepigiwa simu au aliwapigia simu alikuwa ni Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, nguli kwenye mziki wa Bongo Flava. E bwana, Diamond kwa mara ya kwanza ikasikika anafanyiwa interview pale Clouds Media, na mtu ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu ni CEO wa pale Clouds, mkurugenzi mwenyewe ambaye ni Joseph Kusaga. Sasa kwanza walizungumza mambo mengi, akaelezea pale kuhusiana na corona na nini, amesaidia watu familia 500 kuzilipia kodi na vitu vingi kadha kadha, au sio? Lakini kwa baadaye sasa Joseph Kusaga akamwambia kwamba kabla hujakata simu, mimi leo ningeomba ni wa surprise wa Tanzania, licha kwamba ni wa surprise kwa kusikia Au kwa kusikika wewe kwa mara nyingine tena Clouds Media baada ya kupita miaka mingi sana bila kusikika sauti yako hapa Clouds Media. Joseph Kusaga pia akamwomba Diamond achague ngoma yoyote ambayo ingewezwa kupigwa pale Clouds Media. Ngoma yoyote ile Diamond akapewa nafasi aweze kuichagua ili iweze kupigwa pale Clouds Media. Diamond akachagua ngoma ya ile Sitabaki Kama Nilivyo kutoka kwa yule msanii wa Injili, kumrazi nimemsahau jina, lakini ni ile Sitabaki Kama Nilivyo. Ngoma hiyo bwana, Joseph Kusaga akaombwa haipige. Maanake Diamond Platnumz ndo akaomba hiyo ngoma ipigwe pale Clouds. Joseph Kusaga bwana akamwambia tunaomba ngoma yako, ngoma yako wewe. Kitu ambacho Diamond alikichagua Diamond bwana anachenga chenga wewe. Alichagua ngoma ya Zuchu iweze pia kupigwa pale Wasafi Media. Joseph Kusaga akamwambia no, tunataka ngoma yako na si ngoma ya Zuchu. Diamond ikabidi sasa afunguke tu, akafunguka akasema kwamba naomba ngoma ya Yope Remix ambayo amefanya yeye pamoja na msanii kutoka nchini Kongo ambaye anaitwa Innoss'B. Ngoma hii kwanza, design kama ndo ngoma ambayo kwa sasa hivi katika platform ya YouTube inaongoza kwa views wengi hapa nchini Tanzania, lakini vile vile mwaka jana ilishika nafasi ya kwanza kuwa ngoma ambayo imeangaliwa kwa wingi Afrika. Ni ngoma kubwa by the way, ni ngoma ambayo Diamond mwenyewe anaipenda kwa kweli, na ngoma hiyo ndo kitu ambacho aliweza kukichagua waweze kukipiga pale Clouds Media. Ngoma ya Yope Remix kutoka kwake Diamond pamoja na Innoss'B. Ni kitu ambacho of course watu wengi wameweza kushangaa na kimwa surprise watu wengi kusikika tena kwa mara nyingine Diamond pale Clouds Media, kitu ambacho kilisubiriwa kwa miaka mingi sana, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia, lakini leo kimetokea. Ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba hayawi hayawi, ila sasa amekuwa kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia, sasa hivi kimetokea. Joseph Kusaga pamoja na Diamond, huenda ushikaji wao ukarudi tena. Joseph Kusaga pamoja na Diamond, huenda ukaribu wao ukarudi tena, kwa sababu kusikika ngoma ya Diamond pale Clouds ni kitu ambacho watu wengi wamebe surprised. Na Diamond amechenga chenga huku na kule, ametangatanga, nataka sijui Zuchu, mara sijui Sitobaki Kama, mara sijui nini, lakini Joseph Kusaga akamwambia tunataka ngoma yako, tunataka wimbo wako. Na Diamond ikabidi tu awe muwazi, akubali sheria bila shuruti. Akasema basi pigeni ngoma ya Yope Remix ambayo nimefanya mimi pamoja na Innoss'B. Binafsi nimefurahi kuona kwamba sasa hivi media zimeanza kushirikiana. Nimefurahi kuona kwamba Clouds Media wamemuhoji kwa mara nyingine toka miaka mingi kwa kweli kuweza kupita bila Diamond kufanyiwa interview pale Clouds. Na leo hii amepigiwa simu, amepokea kiroho safi na amechagua wimbo wa Yope Remix kuonekana kupigwa pale Clouds Media, au sio? Ya, ni kitu ambacho by the way ni cha kutisha sana. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.